Nina family project moja ipo kwenye usharika wangu wa Kijitonyama. Ni family project ambayo leo ni KAIRUKI Hospital na KAIRUKI University. KAIRUKI Hospital hapo Mikocheni ilianzishwa na Profesa Kariuki kama baba wa familia. Amelala yule baba kwa sasa, lakini mama yungali hai. Lakini watoto ni kizazi cha pili, ni watoto tu kutoka kwa mzee na mama bado yuko hai. Lakini wameondoka kwenye kihospitali kilichokuwa hapo kama cha kufunga vidonda, lakini leo wamefika kwenye hospitali kubwa ambayo inafanya upasuaji mkubwa sana. Lakini kesho na kesho kutwa wataenda mbali zaidi. Lakini kimsingi ninafurahia kuona kama mchungaji wao na wako kwenye usharika wangu wa Kijitonyama, kuona namna ambavyo wameondoka kwenye kihospitali kidogo na kwenye kijengo kilichokuwa hapo kidogo, mpaka sasa wameinvest kwa kiwango cha hali ya juu, na sasa wana university. Si tu kwamba hii familia imefanikiwa wao kupata neema ya kuwa na uchumi wa kifamilia, lakini wameajiri mamia kwa maelfu ya madaktari na mamia ya madaktari, excuse me, mamia labda pengine na makumi ya madaktari, lakini pia na manesi, lakini pia ni university ambayo inatengeneza watoto wetu, mahali ambako tunapata wataaluma mbalimbali, kozi za kidaktari. Hata kuna watoto wangu pia wanasoma hapo saizi kozi za kidaktari. Na ni kutoka tu baba, hawa ni watoto, hawajafika kwa wajukuu. Wakifika kwa wajukuu, safari za India nafikiri zinaweza zisiwepo tena. I'm telling you the truth. Kwa sababu na wajukuu nao wanaelimishwa na wanasoma mambo ya medical personnel. Kwa hiyo wanakwenda kusimama mahali ambako hapawezi kuja kuwa mahali pa kawaida. Kwa nini? Mwendelezo wa kazi. Mungu alipomwambia Musa, umekufa, lakini Joshua anasimama mahali pako. Joshua ni choleric iliyofanya kazi ya mwendelezo ule aliyopokea kwa Musa kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa kujituma, kwa kiwango ambacho Biblia inasema ni mwanadamu pekee aliyelisimamisha jua. Unajua sifa ya choleric personality ni kufanya kazi. Lakini huyu mtu alisimamisha jua likasimama kwa muda wa masaa 24 ili kazi iendelee. Very simple. Ili kazi iendelee, jua lilisimama. Akamwambia Mungu hapana. Mungu alikuwa anawasaidia kwenye ile vita. Joshua anapigana, halafu Mungu anarusha mawe ya barafu kutoka mbinguni, amewaondoa maadui wa Amori waliokuwa juu ya hiyo nchi. Na Mungu na Joshua anaona jua linazama wakati kazi inapaswa kuendelea. Akasema no, Mungu, kazi ni lazima iendelee. Na kama kazi lazima iendelee, hili jua litasimama linisubiri niweze kukamilisha hii kazi. Wapendwa, haya ni mambo machache tu. Ukizungumza na familia ya Profesa Kariuki, watakwambia mawazo ya baba yake yalianza kidogo tu, kidogo tu, ikiwa Mikocheni Hospital, ilikuwa inaitwa Mikocheni Hospital hivyo, lakini leo imefikia hapa. Ni profesa mmoja aliyewekeza katika uwezo wa kwake kama msomi, lakini pia kama family project, na leo watoto wake ni weusi kama mimi, ni wazaliwa wa Bukoba by the way, lakini wameweza kuendeleza hiyo project. Nataka nikutie moyo ya kwamba mtoto wako hatashindwa. Ni swala la kusimamia sawa sawa yale maono ambayo ungeinua mikono yako ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Nataka nikwambie Mungu hawezi kukuacha ukiwa na yatima. Lile jambo ambalo Mungu amekusudia kulifanya katika maisha yako litafanikiwa. Na mimi ninakuombea likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ningekuomba kwanza usidharau. Hata kama ni genge la kuuza nyanya, hiyo ni family project. Usidharau. Hata kama ni cherehani, nimesema yuko uani, baraza, wala una baraza ya mbele, ulifanikiwa kulipa kodi huko baraza la uani, huko uani. Nataka nikwambie hata hapo nataka usimame uone ni project na kuna mahali ambako Mungu anakufikisha. Watu walianzia hapo. Na lazima tunapozungumza juu ya wekeza kwenye uwezo, invest in your capability, lazima uwalee watoto wako ukiwaambia, wanangu, hiki kitu ni cha kuendeleza. Nataka nikwambie leo kuna wazazi wamesomesha kwa shida, na waambieni ukweli, wamesomesha kwa shida.
Wametumia mpaka kinua mgongo kwa ajili ya masters degree, kwa ajili ya degree nyingine, mwalimu wa shule ya msingi. Lakini takwimu zinaonyesha leo Afrika, wale watu waliofanya kazi ya kujipinda kama mwalimu wa shule ya msingi, ana wategemezi wenye masters 2, wenye masters 1 ndani ya nyumba, wanategemea kula, umeme, maji, kila kitu. Bado wanamtegemea huyu mtu ambaye amestaafu, ni retired, amestaafu. Ana watu wanaomtegemea ambao wana uwezo. Anawaaga asubuhi, naenda shamba Kibaha, naenda shamba Bagamoyo, ngoma zinabaki nyumbani, zina exchange, zinabadilisha channel, zinafuatilia za mtu. Na wenyewe wamesema sibanduki ngo. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Watu wanaangalia filamu. Sasa ni lazima huu mrundikano wa kukosa ajira ni mkubwa mno. Ni mkubwa mno Afrika, ni mkubwa mno pia duniani, ni mkubwa mno, na hakuna hizo ajira. Only family project. Unaweza kuona familia ya Profesa Kariuki imetengeneza ajira ngapi hapo Mikocheni? Nenda hapo saizi uone. Paka mama ntilie wanauza chakula pale. Mabodaboda, watu sijui nini, wanapeleka wagonjwa na kuwachukua, taxi, sijui nini, sijui Uber. Yaani kuna ajira ngapi zimetengenezwa na familia moja? Hivi ikiinuka na ya pili hapa Kijitonyama. Na mimi natengeneza ya pili hapa Kijitonyama, na ni wewe. Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunafanyaje hiyo laana ya Afrika ya kila mtoto kuanza? Na unajua hawa wanaotegemewa ni nesi, amefanya kazi mpaka mwisho wake wa maisha yake. Ni nesi, ametumika kwa shida, amenunua kiwanja. Unajua wale watoto kule nyumbani wanachokiangalia nini? Baadhi yao, sio wote, baadhi yao ni kwamba lini huyu mama au baba atafariki. Na imetokea Moshi wakati fulani, mlisikia kwenye vyombo vya habari, binti amemuua mama yake kwa sababu alimwambia auze shamba ampe mtaji, akaona kama anachelewa, akaamua kutafuta wauaji, wakamkili, akamzika mtoto wa kike, akaweza kufanya hayo. Unafikiri ni mambo ambayo hayapo? Ni kwa sababu hatujaweza kurithisha na tukasubutu kuendeleza kazi ya Musa na Joshua after the death of Moses. Baada ya kifo cha Musa, what is going on?